Wangapi wanatamani kumjua Kristo zaidi? Kwa wangapi hapo tayari kujifunza zaidi? Sasa hebu shika kalamu na daftari tu kwanza. Alafu nimpate mtu mmoja atakayetusomea Biblia. Nataka tu ushike kalamu na daftari yako, ulichore, uliandike, ulipambe vizuri. Jitahidi hata kama hauna mwandiko mzuri, hebu hakikisha kwamba leo unaupata. Haleluya. Hebu andika ufahamu juu ya rehema, kutengeneza palipoharibika. Ufahamu juu ya rehema ili kutengeneza palipoharibika. Narudia tena, inasema ufahamu juu ya rehema kwa lengo gani? Kutengeneza palipoharibika. Unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba Biblia ipo dhahiri sana kwa ya kwamba maisha ya mtu ni rahisi kuharibika hata kama ameyatengeneza kwa miaka mingi. Biblia iko wazi. Maisha ya mtu ni rahisi kuharibika hata kama ameyatengeneza kwa miaka mingi. Lakini unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba jawabu la maisha yako pale ambapo hujui ufanye nini ni rehema. Jawabu la maisha yako pale ambapo mambo yote yanabadilika, afya ni changamoto, biashara ni changamoto, mambo hayaendi, msaada unaokuwa umebakia kwenye maisha yako ni kuitia rehema. Hivyo rehema ni msaada pale ambapo hujui ufanye nini. Kwenye somo la shukurani nilikuambia muda ambao mambo hayaendi, mambo yameharibika, msaada unaokuwa nao ni kumshukuru Mungu hata kwa yale mabaya, kwa maana unapomshukuru hata kwa yale mabaya yanayotendeka, anayabadilisha mabaya kuwa mema. Sasa rehema ni kitu ambacho kinafuta ubatili wote, mabaya yaliyokufanyika yakaachilia mema. Ndio maana leo hata siri nzuri ya kuweza kushughulika au kuuzima uchawi kwenye familia yako ni rehema. Ila utamkuta Mkristo anakuambia kwamba naingia maombi ya vita, napigana na wachawi leo. Huu ni mwaka wa 5 napigana na wachawi. Kwenye familia yangu kuna wachawi sana. Kwenye mtaa wangu kuna wachawi sana. Namna rahisi ya kuweza kushinda ni rehema. Rehema ni kitu ambacho kinashinda vita ambayo kwa uwezo wako usingeweza kushinda. Ukisikia kwamba vita ni ya Bwana, ni kwa namna gani? Kwa njia ya rehema. Narudia, umekaa kukariri kwamba namwachia Bwana vita vyangu apigane. Hebu mwachie tu basi kwa namna hiyo, alafu kaa kimya. Utashangaa hata kile kidogo ulichokuwa nacho kinaondoka. Kwa sababu ya kwamba muda ambao mabaya yanatokea, msaada unaokuwa nao wa kuugeukia ni rehema. Rehema ni kitu ambacho kinafuta uovu kwa njia rahisi. Wakristo wengi leo wameishia kuomba toba na masamaha, wakasahau rehema ni haki yao. Rehema ni kitu ambacho unakidai, kwa maana dhumuni kubwa la Yesu kwenda msalabani ni kwa ajili ya kwenda kuchukua funguo za nini? Za rehema. Ndio maana akamwambia Musa, utakaye msamehe atasamehewa. Musa kweli, kwa wakati wana wa Israeli wao wamemkosea Mungu, Mungu hataki hata kuwasikia. Tunaambiwa kwamba hasira ya wana wa Israeli iliwaka moto na hasira ya Mungu ikawaka moto juu ya wana wa Israeli, maana yake walikasirikiana. Musa alitambua kwamba nini? Kuna rehema. Akapanda mlimani peke yake. Mungu, nimekuja kuwawakilisha hao wasiokusikiliza wewe, turehemu, tusamehe. Ndio maana rehema, kuomba sio lazima umiminike machozi. Kuomba rehema sio lazima ugaregare chini. It depend na Mungu amekubananishia wapi. Lakini rehema ni kitu ambacho naweza nikakidai kwa Mungu. Kwa maana alisema kwenye Waebrania mlango wa 4. Waebrania mlango wa 4 ule mstari wa 16, akasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tukadai nini? Rehema. Ili nini? Tupate msaada wakati wa mahitaji. Aha, na kuongezea hili, andika, rehema ni hazina isiyokauka wala isiyopotea. Rehema ni hazina isiyokauka wala isiyopotea. Kwa maana anasema kwamba hivi, tuikaribie ili tupate rehema. Kwa nini? Kutusaidia wakati gani? Wa mahitaji. Kwa hiyo wakati yuko na mahitaji alikuja kupata msaada kwa sababu ya rehema alizokuwa akiziomba. Kumbe leo unapaswa kuwa ni mtu wa rehema juu ya biashara yako, ili muda ambao biashara haiendi unapata msaada kupitia rehema uliyowahi kuiomba Jumapili ya leo. Lakini anatuambia kwamba tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate. So uombe, nielewe. Kwa tofauti kati ya kuomba na kupata. Nilienda huko mjini kutafuta TV, lakini sikupata ile ndogo, nilipata kubwa lakini kwa 500,000. Upate rehema. Maana yake ili upate. Kumbe rehema ni kitu ambacho tayari kipo pale utakapokihitaji. Kipo utakapokihitaji, kinaachiliwa kwako. Rehema moja kwa moja, tukiongelea rehema tunaongelea damu ya Yesu. Ndio maana utaona hapa kwa wakati kwa tunaomba rehema juu ya mambo yetu, juu ya familia, juu ya huduma, juu ya vitu vyote, kuna watu ambao watakuwa wanafunguliwa. Kuna watu ambao watakuwa wakitapika masumu waliolishwa. Utaona? Yeah. Kwa maana tukiongelea rehema tunaongelea meza ya Bwana. Tukiongelea rehema tunaongelea damu ya Yesu. Tukiongelea rehema tunaongelea msalaba. Kwenye kitabu cha Warumi 3:23 mpaka 24 anasema kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini nini? Wanahesabiwa haki bure kwa sababu ya Kristo. Kumbe Kristo kwenda msalabani alikuletea haki ya bure. Unahesabiwa haki. Kumbe leo unafanya uovu, unafanya mengi mabaya, lakini Mungu anayasamehe. Kwa nini? Rehema. Ndio maana sasa nikakwambia kwamba hivi dhambi zote zinasamehewa. Kwa mtu mmoja atanyosha kama mkono cha chini, Prophet, mbona Biblia imeandika kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi? Endapo hutabatilisha ufahamu wako na akili zako ukamwamini shetani mpaka siku ya mwisho na Freemason mpaka siku ya mwisho, hautaenda mbinguni. Hiyo haisamehewi. Endapo ni ile siku ya mwisho umemkufuru Roho Mtakatifu, umeabudu sanamu, kwa sababu kumkufuru Roho Mtakatifu, kumpinga Roho Mtakatifu na kusema hayupo wakati yupo. Ndio maana ule wakati wa ubatizo nikasema kwamba hivi huenda kuwa hii, kwa maana tuliona kwamba vita kubwa sana iliinuka ule wakati, si ndio? Kwa hiyo kwamba kwa nini mnabatiza? Unajua kwamba hicho ni nini? Dishi. So ufahamu. Ufahamu ni kitu kidogo. Yaani huyo anayeuliza kwamba kwa nini mnabatiza, shida ni nini? Na hii ndio tofauti kati ya wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa Yohana. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wao wanalalamika, mbona hao wanafunzi wako yo hawafungi ila sisi tunafunga? Na wengine pia wakawa wao wanalalamika, mbona huyu Yesu ya habatizi lakini wanafunzi wake wanabatiza? Don't compare anyone, kila mmoja ana neema yake. Wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa Yohana hawakuwa na utofauti hasa kwenye miujiza na vitu vingine. Sema ufahamu kufanya mambo. Wanafunzi wa Yesu walikuwa hawafungi kwa sababu walikuwa wanategemea pepo likija gumu, mtasema Mungu wa Yesu. Kwa sababu kama mimi ni mwanafunzi wa Yesu, toka. Ndio maana kuna mahali walifikia wakakutana na mwamba. Kaambia nyie, huyo Yesu mnayemtaja huyo tunamjua. Paulo tunamjua, ila nyie ni kina nani? Inaonyesha kwamba walikuwa wanatembelea neema ya Yesu. Ndio maana leo utakuta kwamba ni watumishi wengi wanaotembelea neema ya watumishi wengine.
Kwa hiyo leo ni watumishi wangapi uliowasikia akiingia tu basi madhabahu anapiga magoti. Mungu wa baba yangu tuhudumie leo. Mungu wa baba yangu fanya hivi. Mungu wa baba yangu, where is your God? Sema rehema. Kwa hiyo moja kwa moja utakuja kuona kwamba nini, usichokuwa na ufahamu nacho huwezi kufaidika nacho hata kama kina upana kiasi gani. Rehema ni kitu ambacho wengi hawafaidiki nacho. Wanajua kwamba ni kwa mtu aliyekosea tu ndiye anayeomba. Hapana, popote penye baya omba rehema juu ya hiyo afya. Kama ni magonjwa hayaishi, Bwana rehemu afya yangu. Ndio maana wazungu au kwa anayemwombea mgonjwa kwa lugha ya Kiingereza anasema God have mercy on him. Ni mgonjwa huyu. Have mercy maana yake umemrudisha Yesu msalabani. Tuletee neema msalabani mponye. Ndio maana uko nje wheelchair kuinuka ni vitu vya kawaida sana. Njoo Afrika. Baba, katika jina la Yesu, pepo uliyekaa tumboni unaharibu figo. Wote sema fire. Unakuta kanisa zima mnasimama na mnatoka majasho kumwombea mgonjwa anayeumwa na tumbo. Lakini ukienda God have mercy, rehema zako na huruma zako kwake. Mshangaa kwa njia rahisi, stand up and walk. Ndo kauli za nje hizi. Ya kwamba God have mercy on him. Baada ya hapo rise up. Karibu. Tanzania utamwagiwa mafuta, utamwagiwa damu ya Yesu. Utapewa na stika kwamba jamani mbandikie hapo kichwani angalau malaika wa Bwana waweze kumuona. Utapewa mapackage, utapewa chumvi na maji. Ukienda nyumbani una furushi la nini? La upako. Lakini rehema ni kitu ambacho ni very simple, kinaleta matokeo ya haraka. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 32. Kitabu cha Maombolezo iko mbele ya Yeremia. Maombolezo mlango wa 3 ule mstari wa 32. Anasema hivi: maana ajapomuhuzunisha atamfungua na kumponya kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Biblia yako imesemaje? Hebu soma Biblia yako. 1 2 3.
Maana ajapokumhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake.
Aha. Ajapomuhuzunisha atafanyaje? Atakapomnyima pesa akabakia na unyonge na upweke, atamfanyaje? Sio ataharibu uchawi, atafanyaje? Atakapomuhuzunisha na magonjwa atafanyaje? Ndio maana ilikuwa Yesu kwenye huduma akipita, alafu mtu akawa amelazwa labda chini, hajiwezi, anasema Baba, muhurumie huyu mtu. Biblia imeandika kwamba sehemu yake kwamba Yesu akamhurumia yule aliyepagana mapepo. Kwa yule ambaye mapepo yalitupwa kwa nguruwe, Biblia imeandika kwamba Yesu akafanyaje? Akamhurumia, akamrehemu. Kwa hiyo ajapo kuhuzunisha atarehemu. Huenda ukawa na wakati ambao ni wa mateso, ambao ni wa maumivu wa muda mrefu, lakini msaada unaokuwepo kwenye maisha yako ili kuweza kuondoa haya mateso na maumivu ya muda mrefu ni rehema. Asubuhi nilikwambia kwenye ibada ya kwanza kwamba hivi, huenda kuwa leo hali yako ya kiuchumi ni mbaya, ni ngumu, lakini mwaka jana ulikuwa vizuri. Inakuwaje mambo yanabadilika hivi? Huenda kuwa Mungu alikupa sadaka, alikupa fedha fulani, akataka utoe kwa kiwango fulani, ukaona ni nyingi, ukaipunguza. Kitabu cha Ezra mlango wa 9 mstari wa 9. Kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra 9:9. Ezra mlango wa 9 ule mstari wa 9. Hebu naomba mtu mmoja utusomee kwa sauti Kama uko na microphone tumia microphone kabisa, hebu soma kwa sauti kwa umesimama kabisa.
Kitabu cha Ezra mlango wa 9 mstari wa 9.
Ndio?
Maana sisi tu watumwa,
Maana sisi ni nani?
tu watumwa, watumwa, watumwa.
Sisi ni nani? Sisi ni nani? Watumwa nini? Cha kwanza kutesekea uchumi. Watumwa ni nini? Kutafuta fedha kila siku haipatikani. Watumwa wa nini? Hali mbalimbali. Watumwa wa nini? Wa magonjwa ya kuachi. Watumwa wa nini? Wa hali mbalimbali za kimaisha. Endelea.
Lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu,
Lakini Mungu hakutuacha katika utumwa wetu. Hakutuachaje? Ni namna gani alivyotusaidia kutoka kwenye utumwa?
bali ametufikilizia rehema zake, ametufikilizia rehema zake
Amefanyaje? Biblia nyingine zikaandika bali ameachilia rehema zake.
mbele ya wafalme wa Uajemi, ili kutuburudisha, kuisimamisha, ili kutuburudisha, kuisimamisha nyumba ya Mungu wetu na kuitengeneza palipobomoka, atupe ukuta katika Yuda na Yerusalemu.
Okay, nimekuambia somo ni nini? Ufahamu juu ya rehema, kutengeza nini? Palipoharibika. Kitabu cha Ezra 9:9 anasema kwamba hivi, sisi tu watumwa, lakini Mungu hakutuacha katika utumwa wetu, bali ametufikilizia rehema zake mbele ya wafalme wa Uajemi. Ili nini? Andika namba 1, matokeo ya rehema. Namba 1, kukuburudisha. Amerudia mara mbili kuburudishwa. Kumbuka kwenye Matendo ile 3:19 tuliona kwamba tubuni basi mrejee, ili nini? Zipate kuja nyakati gani? Alafu anasema kwamba tubuni basi mrejee ili nini? Kutuburudisha. Kwa hiyo cha kwanza andika kuburudishwa. Cha pili anasema kuisimamisha nyumba ya Mungu wetu. Mbili andika kunisimamisha. Kwenye kampuni unaoifanya, kwenye kazi unaofanya, kwenye huduma unaoifanya, Mungu anakusimamisha pa adui asikung'oe, adui asikuyumbishe. Ni kwa namna gani? Rehema. Akasema tena si yake na kuitengeneza palipofanyaje? Kwa hiyo Mungu anafanya repairment. Maisha yako yanavyobomoka yanahitaji repairment. Repairment, unamwambiaje Mungu nataka repair? Ni kwa rehema. So Mungu ni repair. Repair ni gari. Are you the machine? Mungu ni repair kuliko bomoka. Bwana repair, fanya marekebisho. No. Mungu ni rehemu. Anavyokurehemu anafanya repairment. Anarekebisha nyumba iliyobomoka, anarekebisha uchumi wako, anarekebisha elimu yako, anarekebisha afya, anarekebisha huduma yako. Mwisho wake akasemaje? Atupe ukuta katika Yuda na Yerusalemu. Lakini utakuja kuona kwamba sababu ya huyu kuomba rehema ipo kwenye mstari wa 10 chini yake hapo. Anasema kwamba na sasa e Mungu wetu, tuseme nini baada ya hayo? Maana tumeziacha amri zako. Kwa hiyo wao waliacha tu basi amri za Mungu. Amri za Mungu ziko ngapi? Ziko 10. Kwa hiyo wao waliacha tu basi amri za Mungu, Mungu akawanyoosha. Mungu anayekupa kitu chake leo ukiondoka anakwambia auondoki nacho. Umeenda kwenye ulevi, kwenye umbea, usengenyaji, kwenye matusi, halafu unataka uende na cha kwangu. Hichi ulikipata ukiwa kwangu, nirudishie. Rudisha. Unaenda unateseka, mambo yote yanavuruga, mambo yote yanavuruga, unakupa. Kuna prophet wangu ule, si nitampaje? Tayari miaka 3 ishapita. Unakuja kufuatilia, unaambia kwamba siku hizi ule kumpata ni ngumu yule. Yaani ukimkuta sasa hivi msafara wake kwa anavyoingia hapo relini. Siku hata mpaka relini tena siku hizi yani akutosha, anatumiaga kule Kisongo. Sasa anaanza kuja pole pole tena, ahudhurie kwenye ibada, kwenye ibada, aombe rehema, aombe rehema.
Baada ya hapo sasa Mungu kwa wakati ule alimpa diary ya namna hii. Shilingi ngapi? 3,000. Okay. 10,000. Okay, 10,000. Kwa sababu Mungu alimpa 10,000 anasema wewe haiendagi simple hivyo. Namba hiyo. Mungu ni rehemu nisamee. Haya. Anzia hapa Bukujero kwanza. Huyo. Mungu amempa ya Bukujero kwanza amuone. Amepata Bukujero. Mungu kanirejesha nikamwagilie moyo. Anasahau ya kwamba alipataje. Haleluya, alikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa kanisani. Sasa amepata, kamwagilie moyo. Huyo Morombo na kina Robi. Siku hiyo tena anaenda tena huko au anasema kama kwani Biblia imesemaje? Kidogo tu ila usilewe. Nakunywa kidogo tu. Nini? Ila donge dogo. Aha. Sasa anachukua ile dogo. Mungu anaona huyu nilimpa kile kidogo. Sasa huyu namnyang'anya kitu ambacho nilichompa sasa hivi, namnyang'anya na hata Biblia yangu nilimpaga mwaka jana. Anachukua vyote. Mungu unanitesa, maisha yangu hayaendi, biashara yangu ya kwanza Mungu imekufa, ukanipa nyingine imekufa tena. Mimi nimekata tamaa, na kama hautatenda ninakuacha, naacha injili, sioni thamani ya wokovu mimi, naacha kuokoka. Acha. The late president alikuwa anasemaga, yaani ukisikia hivyo juu ya kwamba huna tena jambo kabisa. Usanga kwamba jamani, hivi yule ambaye jamani alikuwa na yale magari yote, siku hizi anatembea kwa miguu, makondakta wanamtukana. Wakati Mungu amekurejeshea ukaanza tena kukodisha tena taxi, Bolt, bajaji, Toyo, unashangaa unarudi kwenye haisi. Unamkosea Mungu tena. Kwambia sasa wewe nitaifanya miguu yako iwe kama ya kulungu, utatembea. Unakuta kwamba pia tembea yako ni nzuri, inamvutia Mungu. Yaani anakuacha hivyo hivyo kwamba utembee uwe unamsifu uko unatembea. Haleluya. Haleluya. Unajua kwamba wengine hatupati magari kwa sababu tunatembea vizuri. Mungu anaona sasa ni haoni faida ya kukupa gari. Kama mwenyewe kwa unavyotembea ni kama boda boda. Wewe unataka hata Mungu akupe gari ya kazi gani? Rehema za Mungu zinatengeneza kuliko bomoka. Mstari wa mwisho tukaombe. Okay. Basi umerejesha dayari yako ya 10,000. Haleluya. Okay. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 9. Ni rehema zako Bwana, ni rehema zako Bwana, iko hapa. Kutoka 34 mstari wa 9. Kutoka 34 mstari wa 9.
Inasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, nakuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
Angalia, walishindwa kwa hawa watu walishindwa kutwaliwa kuwa urithi kwa sababu ya nini? Dhambi. Kwa hiyo msaada ili wapate urithi wao ilibidi kwanza waombe rehema. Kuna haki nyingi, kuna baraka zako nyingi zinashindwa kutokea kwa sababu ya uovu uliopo.